Kwa nini watu hawamkimbilii Yesu? Eh? Kwa nini watu hawamkimbilii Yesu? Kuna shida. Macho ya wanadamu, shetani, Biblia anasema hivi, kwa nini unajua shetani anagombana na watu ili wasione thamani ya Yesu kwenye maisha? Ili waone walokole ni watu wa kuhangaika hangaika. Walokole ni watu wa kulialia. Hiyo sio kweli. Huo ni upofu ambao shetani huwa anauachilia kwa watu ili wasimwamini Yesu. Akipita karibu na kanisa akaona walokole wanalia, anasema sasa sitaki dini za namna hii, nataka dini za wastaarabu. Lakini kuna mtu mmoja anaimba wimbo mzuri sana, anaitwa Boni Mwaitege. Anasema ukiniona nalia usinishangae, ninawalilia ndugu zangu ambao hawajamwamini Yesu ili waokoke, ninawalilia ndugu zangu. Ukiona tunalia kanisani sio kwa sababu tuna matatizo, ni kwa sababu tunakulilia wewe ulioko mtaani uokoke. Sema amen.
Amen.
Tatizo lako ukienda kanisani hawa watu wanalialia. No, tunalia kwa ajili ya ndugu zetu ambao ni wavuta bangi, wadogo zetu ambao ni makahaba. Hatutaki waachwe na Yesu atakapokuja. Tunatamani tuone na wenyewe wakiambatana na sisi kumpokea Yesu atakaporudi mara ya pili.
Amen.
Hatulii kwa sababu tuna matatizo mengi, tunalia ni kwa sababu tunakuonea huruma wewe mtu wa Mungu ambaye tunahubiri Injili ya Kristo na uiamini. Tumeleta mara ya kwanza haujatuamini, tumeleta mara ya pili haujaiamini. Ndugu yangu, mimi mwenyewe nikirudiki kanisani ninalia, ninatamani hao watu macho yao yangefunuliwa ili wapate kuijua na kuiona isiri.
Amen.
Hey,
Yes.
usizani walokole tukiwa tunalia tunatia huruma, sio kweli.
No.
Tunalia kwa sababu tunaona ndugu zetu wanaangamizwa na pombe, wameharibiwa kwa sababu ya pombe, wameharibiwa kwa sababu ya sigara, wana magonjwa, wanapitia kwenye mazingira magumu, na ndio maana huwa tunamlilia Mungu ambaye ndio msaada wa kweli. Sema amen.
Amen.
Hey, tukalie kwa nani? Tukalie kwa nani? Kwa sababu machozi yetu yamehifadhiwa kwenye vitasa vya mbinguni. Mungu hataacha machozi yako yaanguke, yadondoke. Ukilia kwa mme wako, machozi yatadondoka chini, kama kuna kamea pale katastawi. Ukilia kwa bosi wako ili usifukuzwe kazi, hayo machozi yataanguka chini. Kama yanatosha kudekia, watu wangeyadekia. Ukilia kwa mwenyekiti wa mtaa, hayo machozi hayana faida. Hayo machozi hayatakusaidia. Ila ukilia kwa Yesu, Biblia inasema machozi yetu hadi makamasi yanakuwa yametunzwa mbinguni, yamewekwa akiba kwa ajili ya siku nyingine.
Amen. Amen.
Siku moja watoto wako wanaingia kwenye taabu, wanataka kupitishwa kwenye moto na shetani. Mungu akiangalia yale machozi uliokuwa unalia ili watu waokolewe, Mungu anasema hapana, huyu mtoto sitamwacha aingie kwenye shida, kwa sababu mama yake aliombea watu waliokuwa wamepotea kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Alikuwa akilia kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Alikuwa akilia kwa ajili ya walevi. Alikuwa akilia kwa ajili ya wavuta bangi. Leo Mungu hataona machozi yako yanakuwa bure. Chozi la mama anayelia kanisani ili mme wake abadilike, hilo chozi huwa halipotei.
Amen.
Halipotei.
Amen.
Chozi unalolia kwa ajili ya taifa la Tanzania huwa halipotei. Biblia inasema yote yanatunzwa katika kitabu cha Mungu. Yote yanatunzwa katika vitasa vya dhahabu. Yanatunzwa, hayapotei. Kwa hiyo akikwambia kwamba walokole wanalialia maisha yao, wamepigwa na maisha, walokole ni maskini, sio kweli. Tunalia ili wewe usaidike, ili msaada wa Mungu ufunuliwe kwenye maisha yako. Sema amina. Hey, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4.